William Ruto tumemwachia kazi ya uchumi, ya kutafuta pesa, ya kurudisha Kenya pahali Mwai Kibaki alituachia. Tumemwachia kazi ya kwenda ng'ambo na kutafuta wawekezaji walete pesa Kenya. Hii kazi ndogo ndogo ya wizi ya ng'ombe na nini, hiyo ni kazi ya Rigathi Gachagua. Hiyo hapana kazi ya rais, si ndio? Rais anapigiwa simu ati ng'ombe imeibiwa, sio? Ni kutumia rais mbaya. Mimi mwenyewe nitaweka mkutano ya viongozi katika Kerio Valley, toka Pokot, Marakwet, Watugen, kila mtu na officers wote ya usalama ambaye mimi nitakuwa chairman, tuongee mpaka tukubaliane. Mahali tunatakiwa tuweke police reserve, tuweke. Mambo ya maji ndio kwa sababu ndio inalete vita, mambo ya ukulima, mambo ya shule, tutafute suluhisho la kudumu ya shida ya ukoseshaji wa usalama katika Kerio Valley. Na mimi niseme hapa maofisa yetu, regional commissioner, county commissioner, deputy county commissioner, chiefs, assistant chief, usikuwe na wasiwasi, usikuwe na wasiwasi. Kama mlitumiwa kutulima, msijali. Nyinyi ni watu wazuri mkitumiwa vizuri, si ndio? Officers walitumiwa kazi na njia vibaya, kuuza mzee kitendawili. Hizi ni kazi ngumu. Kama kuna watu wameumia, ni hii regional commissioner na machifu. Kuuza hiyo mzee kama huko kwetu ilikuwa ni kitu haiwezekani. What we are going to do is to deploy the national government administration appropriately and positively for the benefit of the people of Kenya. Hao maofisa wetu tutakaa chini na hawa tuwapatie kazi ya usalama, kazi ya maendeleo, kazi ya kilimo, na ni watu wazuri, ni vile walitumika vibaya. Na kwa hivyo ningetaka kuambia officers wetu wote, nyinyi ni kutumika, mlitumika, hamuna makosa yoyote. Sisi tutakaa chini tumpatie kazi ya kusaidia wananchi, ya kufanya kazi ya maana, kazi ambaye iko na mazao, kwa sababu hiyo kazi mlikuwa mmepewa na sisi tulimwambia haiwezekani, kwa sababu sisi tulikuwa kwa ground. Nyinyi mnakuja mnaambia raia, sema ndio, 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 ndio. Mkiondoka sema tuko pale kwa hasara, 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 hasara. Napongeza machiefs kama huko kwetu, machifu wa kwetu ni ajabu. Unajua hii mzee kitendawili hapo na agents. Machifu walipatiwa pesa watafute agents, wakaweka mfuko, wakakula na mabishara. Kwa sababu hii pesa ya siasa haina deni, haina receipt, hakuna mtu anaweza kuuliza alifanya. Kwa hivyo sisi hakuna siku regional commander wa polisi na wa MP tutakupigia simu kukuambia tuende uhangaishe ile mtu anapinga William Ruto. Hiyo hapana kazi yako. Wewe pambana na mambo ya usalama. Hatutatumia polisi na DCI kutusaidia mambo ya siasa, kwa sababu hata tungetaka watusaidie hawawezi. Si wameambiwa wasaidie kitendawili, si wamekwama? So utawasaidia, watakusaidia na nini? Hiyo hapana kazi yao, na hiyo kazi hawawezi, hawajui kazi ya siasa. Gavana na MPs wote mpange siasa yenu. Hakuna machifu iko available kusaidia ninyi kwa siasa. Wewe ujue vile utakaa na watu yako, wafanyie kazi, uongee nao vizuri. Chiefs, assistant chiefs, police will not be available to do politics. Even for UDA people and Kenya Kwanza, they will not be available. Hao watakuwa na kazi ya maendeleo.